Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka 2024 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Singida Black Stars ambao kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu ya NBC wakiwa katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibari wakicheza dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni Yanga Sports Club, ambapo timu hizi tunaona kwa upande mwingine zitakwenda kupeana upinzani mkali hususan kwa jinsi ambavyo Singida Black Stars wameweza kusajili na kuwa na kikosi bora, bila kusahau Yanga Sports Club kwa sasa ni klabu bora ambayo katika ligi kuu ya NBC inafanya vizuri, ambapo kuelekea katika mchezo huu kati ya Singida Black Stars na Young Africans, basi Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 7. Yanga Sports Club wameshinda michezo yote wakifunga magoli 12 pasipo kuruhusu bao lolote wakiwa na alama 21 katika nafasi ya pili. Lakini Yanga wanakwenda kucheza na timu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars, ambao wamecheza michezo 8. Katika michezo yao 8 wameshinda michezo 7 wakitoa sare mchezo mmoja pasipo kupoteza mchezo wote. Singida Black Stars wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu magoli 3 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kutakuwa na vita ya kuona ni klabu gani ambayo itakwenda kupoteza mechi yake kwa mara ya kwanza. Vile vile kutakuwa na vita ya kuona nani ambaye atakwenda kuongoza ligi, kwa sababu kama Yanga akimfunga Singida Black Stars atapindua meza na kusogea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia kweli kweli. Anaikumbukwa historia inaonyesha katika michezo 8 ya mwisho Singida Black Stars kukutana na klabu ya soka Yanga, kipindi hicho Singida Black Stars ikiitwa EF, basi kwa upande mwingine Young Africans wameshinda michezo 6 huku Singida Black Stars wao wakishinda michezo miwili, hakuna sare yoyote katika mechi ambayo Yanga wamekutana na Singida Black Stars. Kwa hiyo ni mechi ya kuvutia, mechi ambayo kila mdau anasubiria kuona hatima yake, nani ambaye atakwenda kuibuka mshindi kati ya Singida Black Stars sambamba na kikosi cha Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, katika mchezo huu ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka na ushindi, na je, ni ushindi wa goli ngapi? Sasa fahamu kuelekea katika mtanange huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mtaalam Miguel Gamondi ameweza kuweka wazi kabisa kikosi ambacho kitakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club, akiwa na clean sheet 6 katika michezo 7 ambayo amecheza akiwa na Yanga Sports Club. Lakini eneo la fullback namba 2 ni Yao Toula Kuas, fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka, center back namba 4 ni Ibrahim Abdullah Bacca, center back namba 5 Dickson Job the Shaki BBD, yani Big Brain Defender, huku eneo la kiungo namba 6 akienda kusimama Khalid Aucho, winga namba 7 Stephane Aziz Ki, kiungo namba 8 Mudathir Yahya. Basi huku mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo ndicho kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ikaenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment section. Je, kama unaamini timu itashinda, itashinda goli ngapi?